Na tuelekee mkoani Mwanza ambako baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza wameiomba serikali kuzifanyia matengenezo barabara zilizoharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha ili kuwaondolea wananchi kero ya usafiri. Madiwani hao wametoa ombi hilo kufuatia kutopitika kwa baadhi ya barabara zikiwemo za mjini Sengerema na hivyo kusababisha adha kubwa kwa wananchi. Mwandishi wetu Amicus Butunga kutoka Mwanza anatuarifu zaidi.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza wamelalamikia ubovu wa miundombinu ya baadhi ya barabara za wilaya hiyo. Wakizungumza wakati wa kikao cha baraza la madiwani la halmashauri hiyo, baadhi ya madiwani wameomba barabara ambazo hazipitiki zifanyiwe matengenezo ili kuondoa tatizo la usafiri na usafirishaji linalowakabili wananchi.
Na mgeni yote anapoingia anaona Sengerema imekaaje, huwa ni mabarabara ya hapa mjini. Mabarabara ya hapa mjini yamekuwa ni mabovu, ni mabovu kabisa, ambayo inapelekea hata kuleta aibu.
Tatizo kubwa ambalo tunalo ndani ya kata yetu sisi, kata ya Igalula, ni tatizo la barabara ambayo ni barabara inayotoka Ngoma Rubungo hadi Nyasilu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Sengerema Charia Julius amesema kuwa ubovu wa baadhi ya barabara umetokana na ufinyu wa bajeti.
Bajeti yetu tuliyopewa haitoshi. Tunao mkakati wa kuomba bajeti ya ziada. Bajeti ya ziada hii ndio itakwenda Nyanzumla, ndio itaongeza kilomita za mjini, itakwenda na mahali pengine ambapo tunafikiri kwamba ni lazima tufanyie.
Katika kikao hicho, madiwani wa Sengerema wamepitisha makadirio ya mapato na matumizi ya shilingi bilioni 74 katika mwaka wa fedha wa 2016-2017.
Bajeti hii ina ongezeko la asilimia 32 zaidi ya ile ya mwaka wa fedha 2015/16 ambayo ina jumla ya shilingi bilioni 50.3.
Kama serikali italeta ruzuku kama ilivyopangwa, miradi mingi itatekelezeka, hata vyanzo vya mapato kutokana na mapato ya ndani naona yamepanda tofauti na pale tulipokuwa kama wilaya moja kwenye majimbo mawili.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema Yanga Makanga amehimiza suala la uwajibikaji miongoni mwa watumishi.
Mfanye kazi zenu kwa uaminifu mkubwa. Kwa hiyo sitakuwa tayari wataalamu mimi kubebeshwa mzigo usiokuwa wa kwangu. Kuna kasoro nyingi zimejitokeza, na kuomba mkurugenzi na timu yako nzima mjipange kweli kweli, myarekebishe hayo ili huko mbele ya safari tusije tukagombana.
Amicus Butunga, TBC, Sengerema, Mwanza.